Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Siku hii ya leo ni kushuhudia mahafali ya 7 ya chuo chetu cha MUCTA. Kwa hivyo basi nitumie fursa hii kuwapongeza wahitimu wetu kwa hatua mlioifikia, nikisema hongereni sana. Ni hatua ya kishujaa na ya kuigwa, kwani hata maandiko matakatifu yanasema kuwa mkamateni sana elimu, msimwache aende zake, mshike maana yeye ndiye uzima wako. Ndugu wahitimu, shahada mtakazotunukiwa ni kwa ajili ya kupigia picha za kupamba kwenye mitandao ya kijamii kama vile WhatsApp, Twitter, Instagram, Facebook na kadhalika, bali ni kwa ajili ya kusaidia jamii na hasa watu wenye uhitaji kwa kuboresha elimu nchini. Shahada mnazotunukiwa leo iwe chachu ya mabadiliko katika jamii. Mnapaswa kufanya kazi zenu mkizingatia maadili ya taaluma mtakazotunukiwa. Kumbukeni pia kuwa elimu mlioipata hapa iwe kwa ajili ya huduma na si kujitafutia tu vyeo, ufahari, ufalme na umaarufu. Mtakuwa hamjaitendea haki elimu yenu na jamii kwa ujumla.
Mtu akishindwa kufanya jambo anaambia tumia akili. Ndio unavyojibiwa, tumia akili. Hakuna tofauti. Tofauti iko kwenye matumizi. Chuo kikuu ni mahali ambapo watu wanajifunza kufikiri. Albert Einstein alisema education is not just learning of facts but the training of the mind to think. Ndio kazi yake. Na ndio maana hapa chuo kikuu tukiona utumie akili, tunakwambia go home. Nenda nyumbani. Ni tusi kubwa kubwa katika chuo kikuu, hakuna tusi kubwa kama hilo. Nenda nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu tunataka watu ambao vichwa vinatwanga. Kwa nini tutawapa degree hizo? Tutawapa degree hizo kwa sababu mmekiri kwamba nyinyi ni wajinga. Real education has to start with the full acceptance of your own ignorance. Lazima ukiri kwamba hujui. Hawa jamaa walioko hapa mbele hapa hawatoi degree kwa mtu mjuaji. Mjuaji hawezi kupata degree kwa sababu tunajua huyu ni mbumbumbu. Atatoka hapa anafikiri kwamba mimi nimesoma sana. Wewe ulichofanya hapa ni kwamba wamekope tu, wakakuonyesha kwamba sikiliza, kuna broad wide knowledge iliyoko iliyo surround. Hiki ulichopata ni kisehemu kidogo sana. Elimu ya kweli lazima ianze kwa kukiri kwamba hujui, ndio unafungua milango. Nisikize vizuri, mtu wa Mungu. Utatoka hapa unasema mimi nimepata degree. Utakwenda kuna utakuta wenzako wametundika degree huko, nyingine zimebebwa kwenye nyungo. Wamekaa nazo, wanazo 3 4 mpaka nyingine. Wamesoma mpaka vitabu vikasema shikamoo. Hapa namna hii. Ukitoka hapa ukasema mimi nimepata cheti changu hiki, sasa nataka kwenda kutafuta kazi. Utakwenda mpaka utaota matende. Kazi unaokwenda kutafuta ni kazi gani? Kazi ndio umeipata sasa. Wewe tulichofanya hapa tunakwepa uwezo wa kupambana na mazingira yako. Leo tunapozungumza hapa, elimu imepata majina mengi sana. Elimu imefika mahali ikaitwa ni ufunguo. Elimu imefika mahali ikaitwa ni bahari. Elimu imeitwa mlango. Elimu imeitwa ni dirisha. Lakini tafsiri zote hizo tunazotoa hapa zinasema kwamba elimu ni uwezo wa binadamu wa kupambana na mazingira yake. Nenda katafute nyingine kama unaifahamu, alafu utakuja kuniambia baadaye. Mtu aliyekwenda shule hana haja ya kutuambia kwamba nina degree. Tutajua tu kwamba ana degree. Watu wanaodai kwamba ni warefu ni watu wafupi. Watu warefu huwa hawasemi kwamba mimi ni mrefu. Tutaona. Ukisikia mtu anang'ang'ana sana kwamba mimi ni mrefu, unajua huyu ni mfupi. Lakini kwa sababu kuna kitu anatakiwa afanye fidia kidogo, afanye compensation kidogo, inabidi atutumke, mimi ni mrefu. Kule kwangu wananiita toro. Hatuna haja ya kukuuliza. Tunategemea kwamba unapoondoka hapa na utakapopata degree yako hapa, Kutakuwa na badiliko la ghafla la kitabia katika maisha yako. Ndicho tunachotegemea hapa. Wewe utatoka hapo utatuacha sisi tutakaa hapa na nini na nini, kwa vile tunatoka Isege unatuona hatupo tupo. Kwa hiyo utapoenda pale ukisema 2 na 2 ni 4, utuambie kwa nini 2 na 2 ni 4. Ukiingia darasani pale utatakiwa kujua kwamba nianze anzaje hapa. Unaanza maua mazuri yapendeza, zum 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 nyukilia we. Unaimba, unajua unaweka mazingira ya watu kujifunza tena. Hujanielewa vizuri. Kama ni msomi umesoma, mimi nitajua kupitia watoto wako wanavyovaa, wanavyokula, wanavyoishi, nyumba wanaoishi. Kama mtu amesoma mpaka chuo kikuu, watoto wake atawachemshia maji kwa sababu hana hakika na chanzo cha maji kinachopatikana pale. Huna haja ya kuniambia. Huna haja ya kuniambia bwana, mimi nimeweka degree yangu ukutani hapa. Mimi huu ni ushahidi tu. Lakini ushahidi wa kweli mimi nitaangalia kaka yako kwamba address matatizo yetu na nini. Nataka kusema nini hapa? Nataka kusema kwamba watu wamesimama na wengine tayari hapa wamepata na zawadi. Wamepata hawa kwa maana wamefanya mambo makubwa. Ukienda chuo kikuu wanakupa kitu kinaitwa summa cum laude. Maana yake hujai kukiaibisha chuo kikuu. Kanisa ni hodari, wao wana watu wana masters na PhD hapa wamesomea sheria. Wanakwenda pale, hawaendi pale wakaanza sentence na because. Hamna sentence inaanza na because. Mimi ndio watu tunakwenda nao. Kwa hiyo mimi nimesema leo nimekuja hapa Baba Askofu kuja kuonyesha mshikamano wa serikali na chuo hiki. Watu walioko Marekani, walioko Uingereza, walioko Australia sasa hivi wameanza kuiadmire Tabora. Tunaiita Toronto. Tunawaambia warudi nyumbani hapa. Tunataka tujenge nyumba nzuri hapa mkoa wa Tabora. Ili kama ni kulogo tulogo yote basi mkoa mzima. Kama ni kijiji kulogo chote. Nenda Malabi sasa hivi, nenda kaangalia Malabi hapa. Nenda kaangalia Malolo sasa hivi inavyojengwa. Nenda Kariakoo kaangalie. Nenda Kanyenye kaangalie. Tatizo langu kubwa nililonalo pa sasa hivi ni ile inaitwa Central Business District CBD hapa katikati. Kuna nyumba zinakaa namna hiyo utafikiri zinaanguka. Waambie wale watu. Na humo ndani wanakaa na watu wenye degree, wamekaa mle ndani. Nataka tufanye nini? Nataka tuchukue brains hizi unazoziona hapa, tuzipeleke pale zikatusaidie kazi. Waanze kutuambia watu wetu utaratibu wetu wa kumiliki ardhi sasa hivi umebadilika. Unaweza ukajenga gorofa lako hapa na huyu mtu mwenye hii ardhi hapa akapata umiliki katika hilo gorofa. Sio kama lile la Bunosi la kusema shikilia la kwako huko, mimi nataka kuondoa la kwangu. Hakuna. Huo utaratibu. Msomi anayemaliza hapa AMUCTA atusaidie kuweka ubunifu pale. Nyumba zile ziondoke pale. Zile pale ni hofu tu ya vitu walivyoko navyo pale. Sasa tukiondoka hapa itakuwaje? Tutaanza kiuno kitawaka moto. Lakini wakielimishwa vizuri, mwambie unabeba mizigo yako yote, unakaa pembeni hapo. Anatafuta mtu hapo mwenye hela, wanakubaliana kwamba pembeni pale tutakutengea pale, high density tu inatosha pale, ijengwe ghorofa pale, na hapa ile familia pale ijengwe nyumba ya familia ina bedroom za kwa ajili ya watoto wa kike, baba na mama, watoto wa kiume na wageni huko uani. Na nyumba zenyewe mwekee na muziki, wapige muziki mororo, wawekee na TV na kila kitu wawekee kule ndani. Utaondokana na ile kitu iliyoko pale. Lakini tukiungana nayo hivi, unajua nilikwenda Bethlehem wakati fulani kwa sababu ya hii kukuruka kara yangu ya kumtafuta Bwana Yesu. Nikaenda mpaka kule Bethlehem. Sasa nikamwambia lakini hapa mbona mnania? Akasema sikiza mheshimiwa, hapa sisi hapa Bethlehem tumeiacha hivi ili ule uhalisia wakati wa Bwana Yesu anazaliwa ubakie pale pale. Yale mawe yale wachungaji wa makondeni pale, wakati wa joto kule ndani kuna baridi, wakati wa baridi kule ndani kuna joto. Wameacha hivi hivi. Kwa hiyo wao waliacha pale Bethlehem imeachwa vile ili ibakie hivyo hivyo, na ili ukienda pale upate sura kamili ya wakati wa Bwana Yesu. Sasa nyinyi hapa ni Bethlehem hapa. Hapa ni Bethlehem. Nyinyi ndio mmeniita, msifanye haraka haraka hapa mnasema tuondoke. Is this hii ni Bethlehem? Nisaidie Baba Askofu, Baba Ruzoka, wewe una sauti kubwa. Unajua wewe sauti yako wewe ukisema ni tofauti. Mimi mpaka nisukume watu. Bahati nzuri wameanza kusikiliza sasa hivi. Mimi nikisema nyumba nzuri sina maana kwamba zote zijengwe za matofali, lakini kama kuna barabara za kisasa hapa, tumeweka taa za barabarani hapa, tumepanda na miti hapa, tumekuja hapa, rais wetu ametuletea bilioni 19 kwa ajili ya barabara, katuongezea tena bilioni 6 zimeletwa hapa. Yaani unakaa ile development inakuja pale, utafikiri mtu kavaa suti alafu chini kavaa makubazi. Unaona hivi vitu haviendi. Kwa sababu ukipiga suti, suti nayo ina sheria zake na taratibu zake.
Huwezi kuchukua suti, umevaa suti alafu tunakuta umebeba mifuko ya Marlboro.